Hujambo na karibu katika Habari Clouds, ikiwa leo ni Aprili 3, 2016. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, na tuanze kwa kuiangazia habari Tanzania kwa kuangalia madereva teksi na madereva wa teksi zilizosajiliwa wilayani Ilala jijini Dar es Salaam wamelalamikia uwepo wa teksi bubu kuathirika kwa kiasi kikubwa biashara yao, huku wakielezea shutuma zao kwa wateja wanaotafuta huduma kwenye hoteli kutumia usafiri huo. Malalamiko hayo ya madereva wa teksi yanaangaziwa vyema na Ntibashima Edward ambaye taarifa yake inasomwa hapa studio na Roda Kimati.
Hapa ni katikati ya jiji la Dar es Salaam. Juhudi za kuwadhibiti madereva wa teksi bubu zinaendelea. Pamoja na juhudi hizo, bado tatizo la teksi ambazo hazijasajiliwa, yaani teksi bubu, kuendelea kutoa huduma limeendelea kushika kasi. Chozi la binadamu si sawa na lile la samaki kwenda na maji. Wanalazimika kuonana na uongozi wa manispaa hiyo kwa ajili ya ufumbuzi. Hamisi Kivugo ni katibu mkuu wa umoja wa madereva wa teksi Ilala Umatawi, na haya ndiyo madai yake.
Zinaathiri kwa sababu utaona kwamba kwa mfano ukija mtaa wa Lumumba kuna kituo cha teksi, lakini pia kuna teksi bubu ambao kiasi kwamba abiria wengi sana wengine wakija wanaona kwamba zile ni teksi, wanachukua zile baada ya kuchukua teksi ambazo zimesajiliwa.
Meya wa manispaa ya Ilala Charles Kuyeko ndiye mwenye kitambaa cha kuwafuta machozi madereva hao, na hivi ndivyo kinavyotumika.
Watu wa mahoteli ndio hasa wanawalea hao taxi bubu. Kwa hiyo hiyo kero nimesema hiyo niachie, ni kero ndogo ambayo tunaweza iko chini ya uwezo wetu.
Mbali na kuathiriwa na teksi bubu, soko la madereva teksi zilizosajiliwa linaelezwa kuwa hatarini kutokana na ujio wa bodaboda na bajaji ambazo hutoza kiwango kidogo cha nauli.
Naam, ni taarifa yake Ntibashima Edward ikiangazia taarifa kuhusu teksi bubu. Madereva wa vyombo vya moto wameelezea kuwa kitendo cha kamati iliyoundwa kushughulikia kero zao kuchukua muda mrefu kuzipatia ufumbuzi kunasababisha wakabiliwe na wakati mgumu zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao. Ntibashima Edward amehudhuria mkutano wao na taarifa yake hapa studio inasomwa naye Saleh Masudi.
Haya ni miongoni mwa mazingira hatarishi wanayopambana nayo madereva wakati wakijaribu kuhakikisha mzigo unafika mapema. Wakati dereva huyu akikabiliwa na mazingira hayo hatarishi, mbele anakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo msongo wa mawazo kutokana na kukosa mkataba bora wa ajira, jambo ambalo ni hatari kwa usalama barabarani.
Katika makubaliano na mapendekezo hakuna hata moja ambalo limetekelezwa tangu tulivyokutana na Mheshimiwa Rais Kikwete pale Ubungo Plaza. Hakuna hata moja. Moja lilikuwa ni kwamba Sumatra zisitoke bila mikataba.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva nchini TADU ni miongoni mwa wale wanaounda kamati inayoshughulikia kero hizo. Je, yeye ana kauli gani?
Tunasubiri kamati kuu ituambie imekusudia kusema nini. Kwa hiyo niko na madereva wangu hapa na waomba tusubiri kesho tuone tunaambiwa nini na mwenyekiti wa kamati kuu.
Mwezi Mei mwaka jana, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda aliunda kamati kwa ajili ya kushughulikia kero mbalimbali za madereva nchini, ikihusisha viongozi mbalimbali wa serikali na wale wa chama cha madereva nchini.
Shukran Saleh Masudi kwa taarifa yake Ntibashima Edward ikiangazia basi hizo changamoto na kero unazokumbana nazo madereva. Lakini kukumbusha tu kwamba usiku wa leo utakuwa na taarifa kutoka Mwanza kuhusiana basi na msongamano wa magari huko jijini Mwanza. Lakini kabla ya taarifa hiyo, tuelekee kumwangalia rafiki yetu Mwewe hii leo ameelekea wapi na kuna nini hasa kunako jicho la Mwewe.
Katika jambo lenye historia kubwa katika maisha ya mwanadamu ni safari ya elimu. Maana hata hawa wanafunzi Wa shule ya msingi Michenji anaokuonyesha mwewe hapo, bila shaka hawatasahau kuwa wakati wakiwa shule ya awali walikuwa wakikalia magogo. Ndiyo, hawatalisahau hilo, sababu wanawakasirisha sana wazazi wao pale wanaporudi makwao wakiwa wamechana nguo na kuchafuka kwa vumbi. Lakini wazazi wavumilieni, siyo amri yao, ni mazingira yao ya shule yapo duni. Na hawa wa darasa la tano wanaosomea kwenye banda hili, wao ndiyo jambo hili linawaumiza sana, maana tayari akili zao zimekuwa, wanaanza kujiuliza maswali kibao yasiyokuwa na majibu. Mwewe hataki kuwafikisha mbali wala kuwazungusha zungusha walimwengu. Analoliomba mwewe ni kwa halmashauri ya wilaya ya Mtwara, hebu shule hii ipigeni jicho, maana sasa ina jumla ya wanafunzi 261, walimu 7, lakini madarasa yaliyopo ni 4 tu, hayatoshi. Hebu wasaidieni hawa, mazingira yao ya kupata elimu sio wataalamu wa kesho hao. Mwewe amemaliza, amewaonyesha tu, halafu kutoka Mtwara anaruka mwewe huyo.
Naam, ndivyo anavyohitimisha rafiki yetu Mwewe akituonyesha mazingira magumu ambayo baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakiyapitia katika shule mbalimbali. Basi punde tutarejea hapa na taarifa zaidi. Kumbuka nimekuahidi tutakuwa na taarifa pia kutoka Mwanza kuhusiana na msongamano wa magari, lakini punde tutakaporejea.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.